The Best Tour Guides, Davis na Felicia. Davis alikuwa ni mmiliki wa boti za utalii kwenye upo wa pwani ya Afrika Mashariki. Mara nyingi alifanya shughuli za kuwazungusha watalii kwenye visiwa mbalimbali vya pwani ya Afrika Mashariki. Alikuwa ni mtu mpole na mkarimu kwa kila mgeni na mwenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki. Wengi walipenda kumuita Davi, na hata boti zake aliziandika kwa nakshi jina lake, Davis Ocean Tour Guides Company. Wanandoa na wanafamilia mbalimbali walimwona Davi kwa ajili ya utalii wa pwani ya Afrika Mashariki. Mara kwa mara alipata wageni kutoka ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Hakika alikuwa ni mahiri kwenye usafirishaji wa watalii, kiasi kwamba alipata tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Davis, licha ya kufanya kazi ya kuwaongoza watalii katika visiwa, wakati mwingine serikali ilimpatia kazi kama kampuni iliyoaminika kupeleka watalii kwa ndege kwenye mbuga za wanyama na vivutio vingine vya utalii nchini. Davi alikuwa na vijana mbalimbali waliobobea kwenye sekta ya utalii. Walimsaidia Davis katika kuwasafirisha na kuwaongoza watalii aliokabidhiwa na serikali kuwapeleka kwenye mbuga za wanyama Mikumi, Ngorongoro, Mlima Kilimanjaro, Bagamoyo, kwenye maporomoko ya maji na sehemu nyingine mbalimbali zilizopo nchini na nje ya nchi. Kiasi kwamba ndani ya nchi na nje ya nchi walipenda utendaji kazi wake katika sekta ya utalii. Kuna wakati aliamua kuuza hisa za kampuni yake na kubadili jina la kampuni na kuwa Davis Safari Company. Wawekezaji wengi wakajumuika naye kiasi kwamba wakajipatia faida mara mbili ya hisa zao. Kampuni yake ilisifika ndani ya Tanzania na nje ya Afrika. Shule, taasisi na vyuo viliwasiliana na Davis Safari Company kuwasafirisha wanafunzi na wafanyakazi duniani kote kutembelea vivutio vya utalii ndani na nje ya Tanzania. Davis alikuwa ni mtu wa kufikirika nchini kwake. Kwa miaka mingi hakupata kutokea mtu wa aina yake. Mipango yake yote kuhusu kampuni alipendelea kumshirikisha mke wake ambaye ni Felicia. Hakika Felicia alikuwa ni mwanamke wa pekee kwa Davis. Walijaliwa watoto watatu, wawili wa kiume, Alex na James, na moja wa kike aliitwa Princess. Familia ya Davi na Felicia ilibarikiwa kuwa na amani na upendo. Watoto zao walisoma Uingereza na ilipofika wakati wa likizo walielekea Saudi Arabia kwa babu na bibi yao. Wizara ya Maliasili na Utalii ilimpatia tuzo na kumpa heshima kama mtu mwenye mchango mkubwa kwenye sekta ya utalii. Kwa wakati wote Davis alimwomba Mungu na kutenda mambo ya heri dhidi ya watu wengine kwa kuzingatia utu na wema. Alipopata zaidi, alitoa kwa wasionacho zaidi na waliopungukiwa zaidi. Jambo hili lilimfanya atambulike zaidi kwa watu wengine. Roho ya Davi ilikuwa nuru ya mwanga kwa watu mbalimbali kwa sababu ya baraka alizokuwa nazo toka kwa Mungu Mwenyezi. Davis alimiliki halali ya jasho lake na alitumia mali yake ya halali kuwasaidia wengine. Juhudi na maarifa yake zikamsaidia kununua ndege na meli binafsi kwa ajili ya kusaidia taifa lake. Ni mwaka wa jana tu aliitwa nchini Uingereza, London, kupokea tuzo ya The Best World Safari Tour Guide. Dunia ikasimama na kutazama mafanikio yake Davis kwa juhudi na maarifa yake. Davi alikuwa ni ndege shupavu kwa Tanzania.
aliyeruka duniani kote kwa faida ya taifa lake na dunia kwa ujumla. Hadi sasa anamiliki kampuni nyingi Afrika na nje ya Afrika. Hata mtoto mdogo ukimuuliza Davis ni nani, anakueleza sifa zake zote za pekee. Huyu ndio Davis, bwana wa Felicia. Watoto zao wana ndoto kama za baba na mama. Hakika mtoto wa nyoka ni nyoka. Davis na Felicia walisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, degree ya Bachelor of Art with Education, yaani degree ya sanaa na elimu jamii, lakini hawakubahatika kupata ajira. Hivyo wakakubaliana kuanzisha kampuni ya Davis Ocean Tour Guide kwenye upwa wa Afrika Mashariki, hali iliyopelekea leo wanakula kuku kwa mirija na kuishi maisha ya kifahari. Katika umri wa makuzi, familia ya Davis ilikuwa ni fukara kiasi kwamba kwao waliishi kwa kula ugali na chumvi. Baba na mama yake walikuwa ni wakulima wadogo wadogo mkoani Ruvuma, Songea, Tanzania. Felicia alipitia magumu mengi na yeye. Akiwa mdogo alipoteza wazazi wake kwa ajali ya gari walipokuwa safarini. Hivyo kwa umri wake wa makuzi, Felicia alilelewa na mama yake mdogo ambaye alikuwa ni mama ntilie jiji la Dar es Salaam, Ubungo, Tanzania. Kwa baraka na malezi mema ya mama mdogo, akafanikiwa kupita juu ya vikwazo vingi. Chuoni akakutana na Davis ambaye walianza kama marafiki na kuwa wachumba na hatimaye mke na mume halali. Davis na Felicia wametoa ajira nyingi ndani na nje ya nchi ya Tanzania kwa watu mbalimbali waliokuwa na uhitaji wa ajira hizo. Davi na Felicia ni watu wenye maono kwa familia, taifa na dunia. Alama zao ni ushindi kwa familia, taifa na dunia. Mwisho, Davis na Felicia walidokeza kwenye mitandao ya kijamii kwamba wataanzisha kampuni ya kukopesha vijana nchini Tanzania. Hii ndio ile familia iliyolala fukara na kuamka tajiri ndani ya ardhi ya Tanzania. Davis na Felicia, the best tour guiders. Mtunzi na msomaji ni mimi Makomboyasimba ALLY HASHIM Nyika. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram Makomboyasimba_Ali_Nyika, au kwenye Facebook unaweza kunifollow Makomboyasimba ALLY HASHIM Nyika, au unaweza kuwasiliana nami kupitia 0783286252 au kwa barua pepe Nyika Makomboyasimba ALLY HASHIM Nyika. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwenye BM2 TV.